Karibu Tuzo Online.
Of course, kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu ambao Simba watakutana na Jwaneng Galaxy ya Botswana, timu ambayo nilishawahi kukuelezea kuhusu sifa zao. Sasa mshindi wa mechi mbili baina ya timu hizo atatinga hatua ya makundi. Wawakilishi hao wa Tanzania wataanzia ugenini Botswana Oktoba 15 au 16 na mechi ya marudiano itachezwa Dar es Salaam wiki moja baadaye. Na kama ambavyo unafahamu, Simba anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa wakati Simba wakianza kujipanga na mechi hizo mbili dhidi ya Jwaneng Galaxy, rekodi ya mechi zilizopita dhidi ya timu za kusini mwa Afrika na Botswana zinaweza kuwapa matumaini wawakilishi hao wa Tanzania kusonga mbele na kuingia hatua inayofuata. Simba imekuwa na historia kufanya vizuri mara kwa mara inapokutana na timu kutoka ukanda wa kusini mwa Afrika, ingawa mara kadhaa huangukia pua. Takwimu zinaonyesha katika michezo 55 ya mashindano ya klabu Afrika, Simba imeweza kuibuka na ushindi mara 29, lakini pia kutoka sare 11 na kupoteza jumla ya michezo 15. Kana kwamba haitoshi, Simba imefanikiwa kutikisa nyavu mara 85 huku ikiruhusu nyavu zake kutingishwa mara 55, ikiwa ni wastani wa bao moja inayoruhusu katika kila mchezo. Hata hivyo, imekuwa haifui dafu mara kwa mara katika mechi za ugenini, kwani katika mechi 28 ilizocheza dhidi ya timu za kusini mwa Afrika, Simba imeibuka na ushindi mara 8, lakini pia kutoka sare 8 na kupoteza mechi 12. Simba imekuwa moto wa kuotea mbali zaidi ambapo ikiwa nyumbani, kwani katika michezo 27 ambayo imeweza kucheza dhidi ya wapinzani kutoka nchi ambazo zipo kusini mwa Afrika, imeweza kuibuka na ushindi mara 21, ikitoka sare mara 3 na kupoteza mechi 3 tu. Ubabe huo kwa Simba upo kwa timu ya Botswana, kwani hapo awali imeshakutana na timu za huko mara mbili na kuibuka na ushindi katika mechi zote. Timu ya Botswana ambayo Simba imewahi kukutana nayo ni Botswana Defence Force 11, ambapo walicheza nayo mwaka 2003 katika raundi ya awali kabisa ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo waliweza kuibuka na ushindi nyumbani na ugenini, ambapo wakaweza kusonga mbele. Simba ilishinda katika mchezo wa kwanza nyumbani kwa bao 1-0 na kisha ikapata ushindi wa mabao 3-1 ugenini huko Gaborone pale Botswana. Kocha wa Simba Didier Gomes anasema licha ya historia nzuri ya timu yake, mechi dhidi ya Jwaneng itakuwa ngumu, lakini watajipanga kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Nimnukuu kile ambacho alisema: hakuna mechi rahisi katika haya mashindano na kila timu inafanya maandalizi, hivyo tunapaswa kuwa makini ili tuweze kupata matokeo mazuri ambayo yatatupeleka katika hatua inayofuata. Tuna wachezaji wazuri ambao wengi wana uzoefu wa mechi za ligi ya mabingwa Afrika, hivyo naamini watakuwa chachu kwenye kufanya vizuri. Hayo yalikuwa ni maneno ya Gomes. Lakini mshambuliaji wa zamani wa Simba anaitwa Musa Hassani Mgosi, yeye alisema kitakachowabeba Simba ni maandalizi na ubora wa kikosi, kwa sababu soka kwa sasa limebadilika na hakuna timu nyepesi katika mashindano ya Afrika. Wito wake tu ni kwa wachezaji ni kucheza kwa kujitolea ili kuweza kufikia mafanikio ya msimu uliopita au zaidi ya hapo. Mfuatiliaji, na wewe unaweza kutuambia unadhani kwa maandalizi ambayo Simba ameweza kuyafanya, lakini pia na mchezo ambao waliweza kucheza dhidi ya TP Mazembe, watafanya vipi msimu ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.